Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. FREEMAN Mbowe yeye ameandika kupitia mtandao wake wa X almaarufu kama Twitter, akizungumzia kuhusiana na kile ambacho alikuwa karibu sana na Edward Lowassa. Sasa nukuu kile ambacho amekiandika FREEMAN Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa. Ameandika hivi: kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Watanzania wenzangu, napenda kutoa salamu za dhati na pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na wapenda demokrasia wote kwa kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kilichotokea tarehe 10 Februari 2024. Mheshimiwa Lowassa alikuwa kiongozi shupavu, mwanasiasa mahiri, mwanaharakati hodari na alikuwa mstari wa mbele katika kupigania mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi katika nchi yetu. Alikuwa rafiki na mshiriki katika safari ya kuleta demokrasia ya kweli ya Tanzania. Alikuwa mtu mwenye hekima, busara, ujasiri, uzalendo, mtu mwenye huruma, upendo na msamaha kwa wote. Alikuwa mtu mwenye maono, mipango na mtekelezaji mzuri wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa manufaa ya wananchi. Nimepokea kwa masikitiko na majonzi makubwa taarifa za kifo chake. Nimepoteza rafiki, ndugu na mshauri mzuri. Tanzania na dunia imepoteza kiongozi shujaa mwenye mchango mkubwa katika kujenga amani, ushirikiano na ustawi wa jamii. Namuomba Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi, msamehe makosa yake na mjalie rehema zake. Mungu aipe faraja, nguvu na subira familia yake, chama chake, wafuasi wake na wote walioguswa na msiba huu. Tutaendelea kuenzi kazi, mawazo na hekima alizotuachia Mheshimiwa Lowassa. Tutaendelea kumwombea na kumkumbuka kwa mema aliyotutendea. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Amina. Hayo ndiyo ambayo alikuwa ameandika FREEMAN Mbowe, ambaye huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akimkumbuka kwa wema aliofanya katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa mwaka 2015 kupitishwa kuwa kama mgombea urais kwa tiketi ya Chadema. Mimi naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.